Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni, ni maandalizi ya kukutaka wewe Muislamu ambaye utakayefikiwa na klipu hii, utakayefikiwa na taarifa hii, basi mwalike na mwenzio, msiweze kukosa siku ya tarehe 15 pale katika uwanja katika ukumbi wa Ridha unaopatikana katika Masjid Ridha ambao ni Kinondoni Mkwajuni. Pale pale Kinondoni Mkwajuni, ukishashuka tu gari yako kama ni mwendo kasi, ghorofa lililoko pembeni mwa barabara ndiyo hapo panapopatikana ukumbi wa Ridha. Na ni kitu gani kinachoenda kufanyika? Ndugu yangu unayesikiliza clip hii, ni kwamba kinachoenda kufanyika ni yale maneno yake Allahu tabaraka wa taala, na yale maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema tadawau ibadullah, kwamba jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Sasa kitu gani tunachoenda kukitibia kupitia maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ni vitu au ni mchanganyo wa vitu takriban 7 ambavyo vikikusanyika kwa upamoja wake vinakuwa na shifaa kubwa sana kwa idhini yake Allahu tabaraka wa taala. Kitu cha kwanza ni mau bahru almayit, lakini pia kitu cha pili ni mau almatar, lakini pia kitu cha tatu ni mau alward, lakini pia kitu cha nne ni mau albi'r, lakini pia kitu cha tano ni mau jauzul hindi na kadhalika. Sasa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maulama na wanachuoni na walioingia indipu zaidi katika tiba za Bwana Mtume, katika tibi al-a'shab, yani tiba ya kupitia mimea, lakini pia tiba kupitia maji, wameelezea aina mbalimbali ya manfaa yanayopatikana katika maji ya aina hizo. Mathalan, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaelezea maji ya Zamzam kwamba maji ya Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi kwa kile ambacho mtu kilichomfanya ayanywe maji hayo. Mathalan, kama wewe unaumwa tumbo ukaamua mimi nakunywa maji hii kwa ajili ya kuponyesha maradhi ya tumbo, basi wallahi tallahi billahi Allah tabaraka wa taala lazima athibitishe tiba ya tumbo iweze kupatikana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya maji ya Zamzam wanachuoni wa tibi wameenda indipu zaidi kuyachunguza maji ya Zamzam, wamekuta yana vitamini nyingi sana, yana maadinu nyingi sana, yana vitaminati nyingi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo maji ya Zamzam yatakuwepo. Lakini maji haya ya Zamzam pia yameongezewa utendaji kazi mwingine tena kwa mchanganyiko wa maji mengine ambao ni mau jauzul hindi, maji ya jauzu el hindi. Jauzul hindi ni nini? Tutakuja kuifahamu kadri siku zinavyozidi kwenda, tuijue jauzul hindi ni nini. Lakini maji yake yana maadini za aina mbalimbali, kuna calcium, kuna magnesium, kuna phosphor, kuna zinki, kuna hadidi, inapatikana ndani ya maji haya. Ndani ya maji haya ukichanganya ndani ya maji ya Zamzam, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutibia maradhi ambayo ni ya kibiology ambayo yanamsumbua mwanadamu, maradhi ya uzazi, ya viungo vya uzazi, system nzima ya viungo vya uzazi, matatizo ya period kwa wanawake, matatizo ya nguvu za kiume kwa wanamume na kadhalika na kadhalika. Lakini pia panapatikana tena maji mengine ambayo yatakuja kuchanganyika ndani ya maji haya mawili baada ya Zamzam na maji ya Jauzul Hindi, yanakuja kupatikana maji mengine maul matar, maji ya mvua. Kwa nini tunasema maji ya mvua? Wanachuoni ambao ni wanachuoni wa Kiislamu, kama ukimwangalia mwanachuoni Abdul Basit Muhammad ya Sayyid, fosfor, magnesium, zinc, sijui hadidi zinapatikana katika maji ya mvua.
Maadini yanayopatikana ndani yake, maadini zote nne zinapatikana. Calcium, ameelezea maji ya mvua, anasema ndani ya maji ya mvua kwa haraka haraka.
Lakini pia wanachuoni wamependekeza zaidi Vizuri kabisa ni yale maji ambayo yanashuka moja kwa moja yakaingia kwenye chombo chako na kwenda kuyatumia kwa ajili ya kwenda kufanyia tibi, kwa ajili ya kwenda kuondoshea maradhi katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, wa anzalna minal mu'sirati ma'an fajjaja, Mwenyezi Mungu ameshusha katika mawingu yaliyo sheheni maji, akashusha maji yenye kuwa ni fajaja kwa wanadamu. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akasema, waj'alna minal ma'i kulla shay'in hayya, kwamba tumejalia kutokana na maji kila kitu kikawa ni hai. Na ndio maana ardhi inapokuwa imekosa mvua, basi ardhi hii inakuwa ni ardhi mfu. Na ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyotueleza ya kwamba ardhi inapokuwa imekosa mvua, tuseme wakati wa kiangazi, ardhi hii inakuwa ni mfu, lakini baada ya mvua kuwa imenyesha, ardhi hii inakuwa ni hai, inarudia kuwa hai, inaotesha mimea yake, inaotesha matunda yake, inaotesha mazao ambayo hata mkulima aliyeweza kupanda mazao yale yanaota, kwa sababu yanaota katika ardhi ambayo tayari iko hai. Kwa maji hayo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kurudisha uhai na afya katika miili ya wanadamu kupitia maji hayo ya mvua ambayo yaliyochanganyika na maji ya maji ya baharul mayit, lakini pia maji almaul matar, lakini pia maji ya albir, maji ya kisima. Lakini pia kwa nini tunasema kuna maji ya kisima yatakuwa mchanganyiko katika maji hayo? Maji ya kisima ni maji moja ya chemchem, yani maji yanayotoka chini ya ardhi, yanachirizika kutoka katika ardhi na kuja kujitengeneza kuwa pahala pamoja ili mwanadamu aje ayateke na aweze kuja kuyatumia. Allah tabaraka wa taala ameweza kumtibia mtume wake Ayubu alayhi salam kwa kupitia maji ya chemchem, maji yanayochipuka kutoka ardhi katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala na kupanda juu au kutuama pahala kwa kutokea chini, na mwanadamu akaweza kuyatumia. Nabii Ayubu kwa haraka haraka alipata kuugua maradhi ndani ya miaka 16 kama jinsi Abil Fidau Ismail ibn Kathiri anavyoelezea. Lakini pia Mwenyezi Mungu akaweza kumtibia mja wake kwa kumtibia kwa maji yatokayo katika ardhi. Baada ya Nabii Ayubu kuomba dua akasema, anni massani yadhurru wa anta arham arrahimin. Lakini pia akasema sehemu nyingine, anni massani ya shaitanu binusubin wa adhab. Haya ni maneno, ni dua ambazo Nabii Ayubu alayhi salam alipata kuziomba kwa Mola wake al-Karim ili aweze kumuondoshea maradhi yake. Ilikuwa inafaa tu dua peke yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aweze kumuondoshea maradhi yake, lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma na hurma yake akaweza kumuonyesha mwanadamu kwamba pia unaweza ukatumia maji yatokayo katika ardhi ikawa ni tiba kwako wewe. Mwenyezi Mungu akamweleza akasema, urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharabe, kwamba ewe Nabii Ayubu alayhi salam, piga mguu wako ardhini. Nabii Ayubu alipokita mguu ardhini, Abil Fidau Ismail ibn Kathir anasema yakatoka maji, maji ya chemchem, maji chumvi. Nabii Ayubu akaambiwa hadha mughtasalun, haya ni maji ya kukoga. Nabii Ayubu, teka maji hayo koga. Nabii Ayubu akachukua maji yale akayakoga, na pale maungo yake ya nje yakaweza kukamilika. Lakini kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mjuzi wa yote, anajua ndani ya mwili wa Nabii Ayubu bado kuna maradhi, akamwambia tena urkud birijlika, kita tena mguu wako ardhini. Alipokita mguu ardhini, yakatoka tena maji mengine, maji matamu ambao Mwenyezi Mungu anamazia baridun wa sharab, kwamba haya ni maji matamu, maji mazuri. Nabii Ayubu, chukua maji hayo kunywa ili uweze kupona maradhi yako. Nabii Ayubu akaweza kuteka yale maji matamu na akaweza kuyanywa, na maungo yake yote ya ndani yakarudia kuwa kamilifu tena yenye afya njema, na mwili wake ukarudia kuwa ni mzuri zaidi ya yule Ayubu wa mara ya kwanza aliyekuwa akifahamika. Kwa hivyo maji yatokayo chini ya ardhi yana baraka kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo usikose siku ya tarehe 15 pale katika viwanja vya katika ukumbi wa Ridha, katika Masjid Ridha ambayo inapatikana Kinondoni Mkwajuni. Pale pale ukishashuka Kinondoni Mkwajuni, jengo lililoko pembezoni mwa barabara au pembezoni mwa kituo, pale pale ndipo panapokuwa na ukumbi huo, patapatikana maji ya aina hiyo. Lakini pia maji mengine ambayo yatakuwa ni mchanganyo wa maji haya mengine tuliyosema ni maul baharul mayit, maji ya bahari mfu ambayo inapatikana Filistini na Urdun. Maji haya ni maji adhim sana. Maji haya Allah tabaraka wa taala ameweza kumuuia mchawi Mchawi ambaye aliyeweza kukusanya wachawi 70,000 kwa kuweza kumdhuru mtume wake Karim ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Lakini Allah tabaraka wa taala akaweza kudhihirisha uweza wa maji hayo na maji hayo yakaweza kuteketeza. Wanachuoni wanasema maji haya hayawezi kukutana na mwili wenye mashaitani, lazima mashaitani hayo yakimbie mwili huo. Lakini pia wakasema kwamba maji haya hayawezi yakakutana na maradhi yaliyoko nje ya mwili na ndani ya mwili, maradhi hayo yakaendelea kuwepo. Mimi niseme tarehe 15 ni siku adhimu sana, tujitahidini mimi na wewe mkono kwa mkono biidhnillahi tabaraka wa taala, tukapate shifaa iliyo nzuri, tukapate ponyo iliyofundishwa na wanachuoni, iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale katika viwanja vya Ridha na katika Masjid Ridha, ambao viwanja hii ukumbi huo uko katika Masjid Ridha pale Kinondoni Mkwajuni. Naamini kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala, pamoja na dua ambayo itakayofuatishwa sambamba na maji hayo, naamini kila mmoja ataweza kunufaika na atarudia katika hali yake iliyokuwa mustawa na afya njema, na ataendelea maisha yake kama kawaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi